Tuone vile tunawapiga tingling. Sana nataka ukikuta naendeleza mambo yangu hapa, uniambie mmekuta yule anazini. Na sheria za Musa zinasema mtu kama huyo apigwe mawe, na mkiona mawe nje mkuje nayo. Sawa sawa, mkifanikiwa kuona jiwe mkuje nayo. Lakini mkiondoka hapa muache mawe hapa na mwe. Okay, nataka sasa muende nje. Kuna watu hawakuwa na shughuli na ibada. Sawa sawa, lakini walikuwa na shughuli ya kukatiza ibada ya Yesu. Sijaeleweka. Kuna watu hawakuwa na shughuli na ibada, lakini walikuwa na shughuli ya kukatiza nini? Yes, kuna watu hawana shughuli na wewe ukiinuliwa, lakini wako na shughuli na kukatiza kuinuliwa kwako. Nasema kuna watu hawana shughuli na wewe ukibarikiwa, lakini wako tayari kuzuia hizo baraka zako. Na siku ya leo watu kama hao ndio tunaenda kuvuruga by fire by force in the name of Jesus Christ. Kuna watu hawana shughuli na baraka zako, lakini hawawezi kubali ubarikiwe. Kuna watu hawahusiki kwa maendeleo yako, hawataki ukiendelea, lakini hawawezi wakakuonyesha. Na leo ndio tunaenda kuwatawanya katika jina la Yesu, vile wale wazee walivyotawanywa, hata na wale wanaosimama kinyume na wewe na kukuhukumu, siku ya leo anaenda kutawanyika na nguvu za Bwana na hawataonekana tena.
Mwalimu huyu tumempata akizini, na kulingana na sheria ya Musa inasema mwanamke yeyote akiwa amezini anapaswa kupigwa mawe auawe. Sijui wewe wasema.
Na asiye na dhambi na awe wa kwanza kugonga huyu mama jiwe. Walio kushtaki kuwa uko na hatia wako wapi? Walio kushtaki kuwa uko na hatia wako wapi? Nenda na usitende dhambi tena, umesamehewa. Kabla hajaenda asimame hapa nimalizie mahubiri. Kuja tu. Taka uangalie vizuri. Mtu mwenye alikuwa amepangiwa kuuawa, mtu ambaye alikuwa amebebewa mawe ya kilo 16, akabebewa lingine la 13 na jiwe lingine la kilo 5. Maana ishu haikuwa apigwe tu mawe, alikuwa apigwe hadi kifo. Hello? Ishu ilikuwa anapopigwa mawe auawe, hakuabakishwe na kawe kidogo. Wakati ambapo watu walimleta kwa Yesu, kuna kitu waliongea, na ndio nataka ile revelation uipokee. Walisema kulingana na sheria za nani? Musa alituamuru tupige watu wa namna hii kulingana na sheria ya nani? Musa alituamuru tupige watu wa namna hii kwa mawe, lakini hawa watu Wakauliza Yesu, na wewe unasemaje kuhusu hii issue? Wewe unasemaje kuhusu hii issue? Yesu akaandika chini na akainuka akasema, asiye na dhambi awe wa kwanza, awe wa kwanza. Wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja. Matatizo mengine mnayopitia ni maneno ya wanadamu kama Musa aliyesema mkikosea hapa mpigwe mawe. Mambo mengine yanayowasumbua yalizungumzwa na mwanadamu wa kawaida kama Musa tu ambaye alisema wanawake wapigwe mawe. Lakini tunaishi wakati wa neema, tunaishi wakati wa neema, na mwenye neema ni Yesu Kristo. Wakauliza Yesu, na wewe unasemaje kuhusu huyu mwanamke? Yesu akasema, na asiye na dhambi awe wa kwanza kugonga mwanamke jiwe la kwanza. Wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna maneno yalizungumzwa kinyume na maisha yenu na yanawaweka chini kila wakati. Kuna mambo wanadamu waliongea na hiyo ndiyo inayowafunga, lakini tumekuja tuulize Yesu, yeye anasemaje kuhusu maisha yetu? Ni kweli Musa alisema tupigwe mawe, lakini Yesu anasema namna gani? Yesu anasema na asiye na dhambi awe wa kwanza kutugonga mawe. Nimekuja na ujumbe mpya siku ya leo kukwambia dhambi zako zimesamehewa, kukwambia dhambi zako zimefutiliwa mbali. Musa alikuwa amekufunga akasema, utakapopatwa na hii dhambi unastahili kupigwa kwa mawe. Na ni kweli kuna watu walikukuta na wakaamua kukupiga kwa mawe, lakini walipokuleta mbele ya Yesu, vile ambavyo shida zako zimekuleta hapa, vile ambavyo matatizo yako yamekuleta hapa, ninataka nikuhakikishie mchana wa leo, wale wote waliokushitaki, wale wote waliokufunga kwa njia moja ama nyingine, kuna kitu Yesu anaandika leo katika maisha yetu. Yesu anaandika vile Yesu aliandika pale chini, akaandika na akasema, asiye na dhambi au wa kwanza kurusha huyu mwanamke jiwe. Ninataka nikuambie kitu kimoja. Ni kweli watu wameinuka wakuangamize, wengine wamechukua mawe wakuangamize, lakini kile Yesu anaenda kuandika mchana wa leo kinaenda kufuta mipango ya watesi, kinaenda kufuta mipango ya waganga, kinaenda kufuta mipango ya wafunga majini. Yesu aliandika tu neno, aliandika tu neno, wale wazee wakaacha mawe. Yesu leo anaandika jambo ni kwa ajili ya maisha yako, na kuna watu wataachilia zile hirizi wamekuwa wakikukamata nazo. Kuna watu wataachilia ule uganga wamekuwa wakikusumbua nao, maana Yesu anaenda kuandika jambo jipya kwa maisha yetu. Situpigie Yesu makofi mazuri. Mwanamke yule ambaye alifumaniwa akizini alikuwa anajua maisha yake imefika mwisho. Mwanamke ambaye alishikwa akizini, maana alikuwa anajua sheria ya Musa.